Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali, video kali na mambo yote yanayotokea mitandaoni. Ni kwenye channel yako moja tu ya Masesyo TV ndio utapata hizo update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Na leo nimeona ni kusogezee ndani update kama hii hapa kali, update moja ya kijanja kuhusiana na mwanadada Uwoya, Irene Uwoya, mnane mwenye mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Krishi. Watu yani nasema hivi, watu na bahati zao, wakati mwingine wakililia ndoa bila mafanikio. Irene Uwoya kuolewa kwa mara ya tatu mwezi ujao. Uwoya amesitisha hilo alipoulizwa na watu ndoa itakuwa ya kanisa, hakuna michongo isikuwa. Uwoya ambaye kwa sasa pesa anayo kutokana na miradi yake kumwendea vizuri, atatoa tu mwaliko wa watu wake muhimu ambao watakula, kunywa na kuselebuka na kusaza. Alipoulizwa kuhusu Dogo Janja, star huyo wa filamu za Oprah na Offside, amesema hana aliyosahau kwake, walishamalizana kitambo, lakini kama Janjaro akitaka kuhudhuria tukio hilo muhimu, yeye Uwoya hana hiana na mtu yoyote. Ingawa aliolewa mara mbili, lakini katika ndoa zote hizo Uwoya ndiye ametajwa kuwamwaga wanaume hao ambao ni Ndikumana na Janjaro. Bado mume mtarajiwa wa Uwoya hajajulikana, ila wafuatiliaji wa habari za star wanasema ni mtu mwenye kujiheshimu na mwenye uchumi mzuri. Uwoya analeta drama nyingine baada ya kutaka kuolewa. Kwenye ndoa zake nyingi yeye ndo anawabwaga wanaume zake au anawatema. Tunaona mwaga Ndikumana, japokuwa Ndikumana alifariki dunia mwaka jana, rest hizi Ndikumana. Tunakuja kuona wameachana tena Dogo Janja, yani haijachukua ndoa yao haijachukua takriban hata miaka 8 wameachana. Je, ni nini waliachana na Uwoya? Nahisi ni mambo ya hapa na pale, walikuwa wanapishana kwa sababu Uwoya ni mtu mzima, Dogo Janja kijana, yani Uwoya hawezi kumcontrol kijana. Kwa ndio hivyo, update kama hii kali kusogezea mezani ulukayo na uchikinayo. Na msanii Prince Dully Sykes amuomba msamaha msanii mwenzake wa hip hop Ngumu Fid Q. Msanii Dully amuomba msamaha Fid Q baada ya kauli yake kwamba Fid Q alikuwa anatumwa soda kwa MJ Record kipindi akiwa hajatoka kimziki. Yes, nikwambie tu Mungu akubariki na asante kwa kusikiliza update.